Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kwamba Harmonize kayakanyaga, basi kayakanyaga kweli, kwa sababu naona kila mtu sasa hivi anakuwa anaibuka anaandika la kwake. Alianza Harmonize akajibiwa na Rayvanny, baadaye akajitokeza Ibra pia akaongea la kwake, lakini Simba pia yeye akaingia kwa upande wa pili kwa kuambia kwamba kama mwaka jana mlishindwa kunizidi mauzo na mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa biashara, basi mwaka huu hamtoweza kabisa. Maanake watu wakasema kwamba inaonekana yeye pia anajaribu kuzungumzia ile beef ambalo hawa wawili wamelianzisha, Harmonize pamoja na Rayvanny. Tukiachana na kina Ibra akajitokeza pia Idrisi Sultani pia naye akatia neno kwenye hili swala ambalo linaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Ametoka pale sasa tupo kwa Birevo Ba fundi majumba, naye pia amebidi aje atie neno kidogo hapa. Amekuja pia atie neno kidogo hapa. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, mambo yamekuwa ni baraa. Nakwambia leo hapatoshi, leo hapatoshi. Yeye ujumbe ambao aliandika Harmonize ambao mpaka sasa ndio umesababisha au umeleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe ulisema kwamba wasanii wapunguze nyimbo za pombe, msizani hii nchi kila mtu ni mlevi, hata tunakunywa Jumatatu hatunywi tukizishasikia hizi nyimbo. Umeona sasa Baba Levo yeye amekuja akamjibu, sababu tunafahamu Baba Levo ni mtu ambaye anamshabikia sana Rayvanny pamoja na Mondi, ni watu ambao wanawakubali sana. Lakini pia Harmonize anamkubali kwamba ni mtunzi mzuri, anaimba vitu kama hivyo, lakini hajawahi kumsupport kwa asilimia 100. Ni mtu ambaye huwa mara nyingi anamtukana, anafanya nini, anamkosoa, unaona. Hata Harmonize pia anaamini kwamba Baba Levo ni chawa ambaye huwa anatumwa na Diamond Platnumz ili aweze kumzungumzia vibaya, umeona vitu kama hivyo. Sasa Baba Levo baada ya kuona msanii wake ambaye ni Rayvanny ameguswa na Konde Boy baada ya kutoa ile nyimbo ambayo ni ya Makivoice featuring Rayvanny ambayo inazungumzia pombe, alafu akamkosoa na Rayvanny akamjibu. Baba Levo pia amekuja akamwambia kwamba Harmonize, Kilandage anataka kutufundisha cha kuimba. Kilandage anataka kutufundisha cha kuimba, akacheka. Je, aendelee tu na kiki za mademu, watu wanapiga kazi. Hanangwa mkubwa wewe, mjinga kabisa, tuache utufundishe jinsi ya kuimba, tutaimba kile ambacho tunakijua. Kwamba wewe endelea tuna kiki za wanawake, sisi tuachie, tuimbe mziki ambao tunataka tuimbe. Wasa kwamba kwa kweli Konde ndo content ya taifa, post yake moja tu wameamka wote. Harmonize ni hatari mzee baba, una nyota kali sana, una nyota kali sana. Kila moja sasa hivi naona ameamua kukuongelea wewe, kila moja ameamua kukuongelea wewe. Kifupi ni kwamba kwa sasa wewe ndo habari ya mjini, wataongea yote, kifupi hawatakufikia. Wasema kilichotokea mwaka jana kinakaribia kutokea tena. Mwishowe Nomarawa ataenda polisi. Mwaka jana mwanzoni ilikuwa kama vile mwezi wa pili, ilikuwa kama mwezi wa pili kama sijakosea. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, Harmonize pamoja na Rayvanny, lakini this time around imekuja kwa upande wa pili na sidhani kama watafikishana polisi kwa mambo madogo madogo kama haya. Hata polisi pia unakuta wanafuatilia kisa kama hiki, alafu eti mnapelekana polisi kwa sababu tumeandika kwamba eti msitoe nyimbo za pombe. Huyu naye akasema kwamba hujui kutoa ngoma ya pombe kali, vitu kama hivyo, alafu kapelekana polisi, basi itakuwa ni utoto kiwango cha standard gauge. Wanasema kwamba Marioo ndio mwenye wimbo wa pombe, kwani wao wanasemaje? Huyu Rayvanny anatafuta kiki tu ili azungumziwe, maana tushamsahau kitambo sana kwenye game, halafu anakuja kuchadadia juu na kuanza kuimba, kuanza kuongea ili tu aonekane ni amelengwa yeye, wakati hata hajazungumziwa yeye. Aache ujinga. Wasema alafu Vanny Boy hanaga shida na mtu, ila huyu anangwa anachokitafuta amekipata. Kila mtu lazima atamshambulia. Utamgusaje Rayvanny wakati ni mtu ambaye ni humble, mtu ambaye hana kiki ya za kijinga kama za kwako? Wasema mwacheni Konde wangu jamani, mbona kila mmoja anamwattack? Kwani yeye kazungumza kitu gani kibaya? Halafu by the way hajamtaja mtu yeyote, hajamtaja mtu yeyote, ila tu nyie mnajichobokesha na kuanza kumjibu vibaya, wakati yeye hajamwambia mtu yeyote hicho kitu ambacho amekiongea. Wasema Hanangwa aendelee tu kudandikia kiki za watu. Vanny Boy anafanya kazi, ngoja nijikalie tu kimya, maana naona ile bifu lienda kuwa zito zaidi, kila dakika nawakuta posti mpya. Wasema Konde Kaongea fact but hajamtaja mtu hapo, ila makasiriko yameenda kwa Rayvanny. Sijui ni sababu ni nini. Inaonekana pia Rayvanny alikuwa na mind sana huyo mshikaji, alikuwa anasubiri siku moja tu ajichanganye ili aweze kumjibu. Kwa sababu mbona makasiriko, kwani kamtaja mtu hapo jamani? Ka make naona wamechachamaa kweli kweli kama viroboto. Kifupi ni kwamba WCB nzima wanayumbishwa na maneno ya kwake Harmonize wanamwogopa sana. Huyu dogo ni radi, huyu dogo ni moto akotea mbali. Akifanya kitu chochote lazima uongozi mzima wa WCB uweze kuweweseka. Kwa hiyo wameamua kumshambulia mwanaume, wameamua kumshambulia Rayvanny, si ndio? Imepenya hiyo, wote ni mishtuko tu jamani. Kama unapenda okay. Hanangwa ndo nini jamani? Nataka nijue kwanza neno maana ya Hanangwa. Wasema kiki za mademu na yeye ndio wimbo wake huko trending namba 1 YouTube. Wasema mapau mapua Baba Levo, acha ujinga. Huyo alipua lako kwanza anaimbaga nini kwanza? Sijawahi kusikiliza nyimbo yako hata moja. Baba Levo, kaa kwa kutulia, hauna nyimbo yoyote ambayo ni hit song. So kwamba yule sio baba ila ama Malevo anaongeaga tu ujinga. So kwa hiyo the whole team wanataka kumtukana mtu mmoja tu, kwa kweli inachekesha kweli kweli. Wasema huyu bibi naye atulia wakati wajukuu zake wakiwa wanagombana. Wasema kwamba sasa Baba Levo naye na pua lake kama mabolibo ya manesi, maboliboli ya manesi. Unasema kwamba please say something kwa status ya Amber Lulu, msaidie angalau kupiga ndulu juu mtu anampiga atamuua. Wasema kwamba jamani, kuna mtu anakusaidia kuposti dia au ni wewe tu peke yako? Maana unajitahidi kweli kweli kuposti umbea kila dakika, nikipita tu nakutana na habari nyingine mpya. Kifupi ni kwamba wewe ni moto kweli kweli. Wewe ni moto wa umbea, uko vizuri na Mungu akusaidie, Mungu akubariki, ufike mbali kweli kweli. Mambo ni hatari, mambo ni moto. Bwana, mambo yanaendelea kuwa ya moto kweli kweli, mambo yanazidi kuwa ni barabara. Unasema kwamba hizi ni kiki za kijinga, hatutaki sisi, tumeshaziacha. Unasema kwamba chawa mkorofi kaka, attention kaka, attention kwa hili sakata la chui na tembo. Tunajua hushindwi kwa kunyamazisha hawa vijana. Birevo ba fundi majumba, fanya chochote, fanya chochote. Fanya chochote. Bwana, mimi sitaki kuongea sana kwa sababu leo mambo ni mengi kweli kweli. Na kazi yangu mimi ni kusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii. Wewe cha kufanya tu endelea kuwa karibu na channel ya 2GETHER Online kujiendelea kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye, endelea kumuola akijalia. Bwana, mimi naitwa Kelly, Mr Update wako. Usisahau kulike na comment kwa ajili ya taarifa nyingi kila saa, kila dakika, kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.